Hujambo mtazamaji, wapo unaungana nasi kwa sasa, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo hii leo studioni mtazamaji, katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tuko naye Agnes Kavindu Muthama ambaye anawania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Machakos. Mtazamaji atakuwa akitueleza nini ambacho kimemsababisha kuingia katika siasa na mpango wake kwa wenyeji wa kaunti ya Machakos ni upi. Lakini mtazamaji, usisahau kuna wanaomtuhumu kwa kusema yeye ndiye aliyesababisha Seneta Johnston Muthama kujiondoa katika kinyang'anyiro cha useneta. Je, kuna ukweli wowote katika madai haya? Atakuwa akitueleza ukweli wa mambo, lakini pia tutumie maoni yako. Wewe unadhani kweli alihusika? Unaamini kwamba alihusika katika kumsababisha Johnston Muthama ambaye ni seneta wa Machakos kujiondoa katika kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Machakos? Tuelekezee maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Maiti ya mama na watoto wake wawili zapatikana zikiwa zimeozea kwenye chumba eneo la Kabete. Wawaniaji viti mbalimbali vya kisiasa waidhinishwa na IEBC kujitosa kinyang'anyironi. Na katika mizani leo mgeni wetu ni mwaniaji kiti cha mwakilishi wa kike kaunti ya Machakos, Agnes Muthama. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Tuanze kwa taarifa ya tanzia ambapo mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi mjini Bungoma baada ya rabsha kushuhudiwa baina ya wafuasi wa wagombezi wa nafasi ya ugavana walipokuwa wakiwasilisha stakabadhi za kuidhinishwa na tume ya IEBC. Watu wengine watatu wanauguza majeraha. Robert Wanyonyi anaarifu.
Hii ndiyo hali iliyogubika mji wa Bungoma hii leo wakati zoezi la wagombezi wa kiti cha ugavana katika kaunti hii kuwasilisha makaratasi yao mbele ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini lilipoandaliwa. Ni fujo ambazo zilisingiziwa wafuasi wa muungano wa NASA wakati walipojaribu kuuzuia msafara wake Gavana Kenneth Lusaka kupita karibu na kituo cha mabasi cha Bungoma.
Viwili kukutana vya timu tofauti ziliweza, mzozano ulianza mahali pale, na ndiposa nikaona watu wakianza kukimbizana. Kufikia pale ikabidi tukafunga maduka na kungojea maofisa wa polisi.
Lakini leo nimeshangaa sana jinsi gavana yetu amekuja. Hii watu yote ni wetu, iwe Jubilee iwe ODM, wote ni wetu, na watu wote tunawakaribisha hapa. Lakini leo tunashangaa tumekutana na watu wako na marungu tu, marungu tu, wamepiga magari, wamepasua magari hapa vioo. Hata tunashindwa ni nini.
Hali iliyowalazimu wafuasi wake Lusaka anayekitetea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Jubilee kuanza makabiliano, na mara moja mji wa Bungoma ukageuka kuwa uwanja wa vita.
Watu ya Jubilee wakakuja na rungu wakaanza vita. Tukajaribu kuongea nao polepole, lakini sasa wakaanza kulinga.
Kama mtu mzee tufanya mkutano ya amani.
Maafisa wa polisi waliofika hapo kutuliza mambo walifyatua risasi, huku mama mmoja mfanyibiashara akiuawa na watu kadha kujeruhiwa. Ni tukio ambalo limezua hamaki miongoni mwa raia.
Sisi tulikuwa tumengojea tu Lusaka akuje tumkaribishe kama kwake, alafu aende kwa njia mzuri. Yeye anatanguliza mipini kuja kupiga si watu.
Wengi wamenyoshea Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini na vyombo vya usalama kidole cha lawama kwa utepetevu juu ya jinsi zoezi hilo lilivyopangwa, huku wagombezi wa vyama pinzani na wenye uhasama mkuu kuwasilisha stakabadhi zao kwa siku moja wakifuatana. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika mji wa Bungoma.
Naam, ni jambo la kusikitisha sana kwa wote waliofiwa, tunawapa pole. Katika bado taarifa ya tanzia ni kwamba miili ya watu watatu imepatikana imeoza katika nyumba moja kijiji cha Muthure, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, inadaiwa kuwa mama na watoto wake wawili waliuawa tarehe 5 mwezi jana baada ya mama huyo kuonekana mara ya mwisho na majirani zake. Polisi waliitwa sehemu hiyo na majirani hao, huku wengi wakimshuku baba mzazi anayefanya kazi ya udereva wa matatu za Nyeri kutekeleza mauaji hayo. Miili hiyo imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya Kikuyu PCEA, huku polisi wakiendeleza uchunguzi wao.
It's all over.
Na wakazi wa eneo hili wanasema ya kwamba huyu mzee alipark gari yake pale chini kwa mzee anaitwa Joe siku ya Jumamosi, na leo ni Friday. Kwa hivyo inaonekana imekaa kama siku 5 hivi wakiwa ndani ya nyumba. And that's why ndio wameoza.
Sia jana ndio tulianza kuona inzi. Sasa after that ndio tulianza sasa kuangalia wapi hizo inzi zinatoka. Asubuhi ndio bibi ya ndugu yangu alitoka akakuja akatafuta ni nini inanuka hapa, ndio aliitana. After kuitana ndio sasa aliambia kijana apande juu, akapanda juu. Kupanda aliona watu wamelalishwa kwa viti. Tukamuuliza ni nani na nani, akatuambia yeye ajui, amewaona watu wamefunikwa na nini na blanketi.
And the decomposing bodies we've realized belong to a mother and two children. A mother who is aged about 30 years and the two children aged 11 and 5 years respectively. The preliminaries that are there at the scene is that we got a murder weapon. We suspect this to be murder. We've gotten a murder weapon and we have crucial leads. Crucial leads, and soon we have a suspect.
Bado tunatoa pole. Rais Uhuru Kenyatta ameongoza viongozi wa Jubilee kuendeleza kampeni maeneo ya Nyandarua, Laikipia na Nakuru kuwarai wakazi kuipigia kura tena Jubilee. Uhuru pamoja na naibu wake William Ruto wamechukua fursa kuuza sera za Jubilee kwenye mikutano yao. Mwanahabari wetu Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walianzisha kampeni zao mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Ujumbe wake ukiwa kutoa ahadi ya ustawishaji na ukuzaji sekta ya kilimo. Itakumbukwa kuwa eneo la Nyandarua miaka ya awali iliongoza katika kilimo na ukuzaji mazao nchini Kenya. Wawili hao waliwarai wakazi kupigia kura Jubilee ili iendeleze kazi ambayo imekwisha anzisha.
Andũ aitũ tũramũthaitha mwĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na
Ninawaomba tafadhali mtupe miaka 5 ili tuendeleze kazi ambayo tulianza. Tunataka kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo imerejesha hadhi yake. Hatutaki kusikia kuwa wakulima wa viazi wakipanda viazi hapa hawapati chochote, ila tu ni mabwenyenye fulani ambao wanatoka miji mingine na kuja na kununua na kuacha wakulima wa viazi na upweke.
mbeca iria nyingĩ igakorwo iratigwo mũhuko wa mũrĩmi.
Tumeweka stima, mnasikia wanasema ati tumeweka nyumba ya nyasi stima. Tumelete mahindi kuondoa njaa, ndio hawa wamesema mbona mumeleta ya kutoka Mexico, mbona hamjaenda kuleta ya kutoka South Africa? Mnasikia hawa watu ni wa kutosheka kweli?
Uhuru hakusita kujihusisha na siasa za kaunti za Nyandarua na Laikipia, kando na kuwapigia debe wagombezi wa chama cha Jubilee maeneo hayo. Akielekea Nyahururu, Uhuru alisimama katika shule ya Nyandarua Boarding Primary School alikuwahimiza wanafunzi kutilia maanani masomo. Msafara wa rais ulisimama maeneo ya Subukia, Bahati, maili 10 na hatimaye Nakuru. Ziara yake Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti za Nakuru, Nyandarua na Laikipia ni kiashirio cha mwanzo wa kampeni kabambe za chama cha Jubilee, huku tukielekea katika uchaguzi mkuu. Victor Ogalle, KTN News, Nyahururu.
Tume Huru ya Uchaguzi IEBC imeendelea kuwaidhinisha wagombea wa viti mbalimbali vya uwakilishi. Lakini tulichoona hata hivyo ni kuwa baadhi ya wagombea waliotiwa doa kwenye maadili pia wameidhinishwa kinyume na matarajio. Lakini kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, baadhi ya wagombeaji wameendelea kushikilia kuwa hao hawatishiki.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alifika mbele ya IEBC kwa mpango akiwa wa mwisho kwa sababu anazofahamu mwenyewe.
I was very confident that I was going to be cleared.
Hapa vile vitisho vya kamati ya Seneti kuhusu fedha za umma wiki jana havikumtikisa.
It was not an issue. That was hot air.
We decided also to call IEBC because this is the season when we are supposed to be cleared.
And in fact, I laughed off When I saw them wasting their time on TV.
Mwingine ambaye wapinzani wake huenda watachekea chooni ni aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, ambaye alicheka na wavu ya IEBC alipoinua cheti cha kuidhinishwa kwake.
Many people were anxious, but we knew that there was nothing legally to stop us from being clear.
Kelele za shangwe Lamu Magharibi aidha zilionekana kuwazomea wapinzani wa Julius Ndegwa na Richard Amana kutokana na kesi zinazowaandama. Julius ambaye ni mbunge wa sasa wa eneo hilo ameshtakiwa kwa wizi wa shilingi milioni 4, lakini aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Mgombea wa ODM Richard Amana naye alishangazwa na jinsi mambo yalivyokuwa shwari licha ya kuwepo na mashtaka dhidi yake mbele ya CID kwa tuhuma za uchochezi.
Haikupita hata 20 minutes nimeweza kuwa cleared.
Lakini kwa hawa wote wanaoshusha pumzi kuwa wamepita mtihani mkuu, huenda huo ulikuwa wa mwigo. Tume ya uchaguzi IEBC katika taarifa hapo jana imeeleza kuwa iko katika harakati za kufuatilia kesi 106 zilizowasilishwa mbele yake. IEBC sasa inangoja majibu kutoka kwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu, Tume ya Huduma kwa Umma PSC na Tume ya Huduma za Mahakama JSC ili wachukue hatua ambazo zitahakikisha utekelezwaji wa kifungu cha 6 cha katiba kinachoangazia maadili ya viongozi. Mashirima Kapombe, KTN News.
Mtazamaji, wengi wameuliza maswali mengi kuhusu usafiri kutumia treni mpya zilizozinduliwa juma hili kupitia mradi wa reli ya SGR. Je, nini tunachohitaji kujua kuhusu treni hii? Mwanahabari Cecilia Wakesho anatupa taswira kamili.
Saa 8 juu ya alama Jumatatu wiki hii, treni iliyokuwa imebeba wanahabari kuelekea mjini Mombasa ikaondoka kutoka kituo cha reli cha Nairobi kilichoko Syokimau, takriban kilomita 20 kutoka katikati mwa jiji. Treni hii ilikuwa ikisonga kwa kasi ya kati ya kilomita 80 na 120 kwa kila saa. Ina mabogi 15. Miongoni mwao ni yale ya Mkenya wa kawaida iliyo na uwezo wa kubeba abiria 118 kwa shilingi 700, huku ile ya kiwango cha kwanza ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 72 kwa shilingi 3000.
Iko comfortable kuliko basi na nina feel safer.
Sio maeneo ya haja ya kisasa, maji safi na moto kwenye eneo maalum la kusafisha. Hewa kwenye treni hii ni safi.
Kuna kuanga na air conditioners.
Kando na wahudumu wanaojali maslahi ya msafiri.
From the dining car there will be snacks, food, and also we'll be providing water to the special passenger.
Tofauti kuu kati ya bogi la mwananchi wa kawaida na lile la watu mashuhuri ni chumba hiki cha kulala iwapo utajihisi mchovu. Ni kwenye usafiri wa reli hii ya kisasa ambapo utapata fursa ya kushuhudia wanyama wa kila aina kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo iliyo kati ya Mtito Andei na Mombasa. Tukachukua mapumziko ya dakika 20 hivi kwenye kituo cha reli cha Mtito Andei. Saa 12 na dakika 50 tukawasili kwenye kituo cha reli cha Mombasa kilichoko Miritini, umbali wa kilomita 20 na jiji la Mombasa. Kulingana na msimamizi mkuu mtendakazi wa Kenya Reli Atenas Maina, treni 4 zitakuwa zikihudumu kila siku kwa saa tofauti.
Express train ambayo tunaita intercity train inachukua muda wa masaa 4.5. Kwa hivyo hakuna haja kwa usafiri wa usiku. Ile ambayo tunaita county trains ambayo inasimama katika kila county headquarters saba zake inachukua masaa 5.5. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba hakuna haja ya watu kusafiri usiku, kwa sababu tungependa masaa ya usiku kusafirisha mizigo.
Cecily Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.
Katika taarifa nyingine ni kwamba mhudumu mmoja wa ndege anazuiliwa na polisi kwa tuhuma za kupatikana na takriban kilo 25 za mihadarati. Mshukiwa mwenye umri wa miaka 35 alitiwa mbaroni na mihadarati aina ya heroin alipokuwa akitaka kusafiri kutoka nchini kuelekea Uchina. Polisi wanasema gharama ya mihadarati hiyo ni mamilioni ya pesa. Arton Opumbe awali alizuiliwa katika kituo cha polisi cha JKIA na baadaye kukanusha mashtaka alipofikishwa mahakamani. Na mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuletea makala uyapendayo ya Mirindimo tukiangazia vitimbi vya juma hili. Na usisahau pia katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tuko naye Agnes Kavindu Muthama, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kweli unaamini wale ambao wanasema kwamba yeye ndiye aliyehusika katika Muthama, Johnston Muthama ambaye ni seneta wa sasa wa Machakos, kujiondoa katika kinyang'anyiro cha useneta? Tutakuwa tukiangazia hayo na mengine mengi muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.